Tunaangalia marada ziko aje huku.
Huku leo hakuna shida.
Huku nayo hakuna shida leo.
Kila kitu leo iko sawa huku. Sijaona shida yoyote huku leo.
Huku nayo hakuna shida.
Huku kila kitu rada ni safi, hakuna kitu inaweza tuchambua huku.
Tunaweza piga hapa mambo yetu.
Kila kitu tunamalizia huku, tutulie tuone venye kitu inakuwa.
Shughuli yetu hapa inaweza kuwa fine.
Story na Riaga leo tunamalizia huku, tunachafua kila kitu, alafu tutulie tuone itakuwa aje.
Riaga leo tunamalizia.
Wanasema ati Riaga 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 Riaga.
Hiyo rada yenu ya kuchunguza maisha ya watu, mnafaa mjichunge.
Kazi yake ni kuingilia vitu hata jui. Atajua leo.
Mnafaa mjichunge. Juu leo tumekuja na maubaya.
Leo
Mnakuja mnachunguza maisha ya mtu alafu ndio nini? Mnachunguza alafu ndio nini? Mbona msi mind business yenu ati Simba? Simba siko kwa jungle huko. Wewe unatuambia Simba nini huku? Ukichunguza chunguza maisha ya watu, kitawaramba buda.
Riaga anatukujia hapa na mambo ya Mungu.
Kitawaramba.
Acha nikwambie, Mungu alikufa, alisharudi mbinguni.
Ako wapi huyo Mungu?
Alisharudi mbinguni, huku tuko dunia.
Ako wapi huyo Mungu sai?
Kwanza tuko Kenya. Kenya ni another continent.
Ako wapi huyo Mungu? Na we cameraman, ushike, ushike, ushike kila kitu vile tunakuchapia hapa.
Usituletee mambo. Na ifike hivyo venye umeishika vizuri.
Tunakulipa.
Hakuna mambo ingine tena inafika huku.
Usijaribu kuchapa edits, tunatuzoea hapa vibaya.
Na kitu naweza kuambia wewe cameraman, hiyo story ifike hivyo. Na kitu nitaambia wananchi, hii story wanasema sijui wanasema nani alifanya hii kitu. Msiekelee mtu innocent mambo kama hii. Hii mambo ni yetu na sisi ndio tunaifanya. Hakuna mwenye atajua kitu tunaifanya. Sisi ndio tunaifikisha venye tunaitaka.
Msijaribu kuingiza watu kwa mambo yenye haifai.
Shughuli ni yetu na sisi ndio tunaimaliza.
Hao wenye mnaweka hao.
Lazima utaobey kitu tunafanya.
Hao wenye mnaweka hao bado ni wadogo kwetu sisi. Ni wadogo hivi. Hakuna kenye wanatuchapia. Kwanza jo story, tuko na huyo mokoro. Huyo mokoro huyo sijui Riaga ndio nini hizo. Tuko na huyo mokoro wake. Na ukiendelea hivyo buda, ukiendelea hivyo. Yeah.
Ati mara mnasema ati Bravo. Bravo amefanya nini? Bravo anafanya shughuli yake, pia sisi tuko vyetu kivyetu. Shughuli tutaifanya peke yetu. Hakuna haja mlete jina Bravo ati mnaweka mtu innocent hapa. Sisi ndio tunaimaliza, sisi ndio tulianza. Nakwambia Bravo ni mdogo, bado ni mtoto anafuatilia huku chini. Ni sisi ndio tunamaliza biashara ya leo.
Au kina Bravo, hakuna kenye wanaweza fanya. Sisi ndo kusema. Hakuna jamu waekele kwa hii ngori, mnasikia? Sasa leo ni sisi na nyinyi kina Simba, sijui ndio mamba ama ndio nini. Mtajua si ni kina nani, na tudai hizo mchezo zenu, hatudai.
Na wewe tunaweza kuambia Riaga, Riaga fuatilia biashara yako. Ulijifanya mjanja, unaingilia kitu jui. Mara unaenda kusaidiana, unasaidiana na wewe kuna kitu unajua. Leo mamako tuko na yeye hapa. Tutamnyonya vile sisi ndio tunataka.
Unajifanya
Kila kitu tutachukua kwake. Kwanza wacha nikwambie, huyo ni mtu wa pesa. Kila kitu ako nayo ni kitu ya muhimu. Kidney yake tukitoa tumeomoka kama ni aje.
tumeomoka, hiyo ni pesa ngapi tunauza huko majuu, tunapata do.
Hiyo ni pesa mingi ya leo. Kidney kwanza ni strong, amekaa nayo ni miaka. Hizo ni miaka mingi zimekaa, zimekula kila kitu hii dunia. Tutaionja, tutailamba, tutaifanyia kila kitu.
Sasa uchague, utachapa content ama utasaidia mokoro wako. Kama unajua kenye unadai kwa hii maisha, kama unajua kenye unadai kwa hii maisha, utachagua vizuri, content ama mokoro wako. Juu tuko naye hapa. Na usipochunga kabuda, wacha tukuonyeshe.
Tunakuambia hii ni warning. Warning na ikuwe ya mwisho. Acha kufuatilia na maisha ya watu. Fanya shughuli zako, utulie, uende ukae nyumbani. Acha kufuatilia kitu jui.
Juu wenyewe
Ukiendelea hivyo hautapenda na utampoteza mamako.
tumetulia sana. Tumekutumia warning mara mingi pale kwenye DM zako Gram, hadi YouTube kwa comments tunakuchapia usikii. Sasa leo imebidi tumetake actions into our own hands ndio ujue sisi ndio kusema na tuko serious.
Cameraman, jaribu kila kitu itoke clear na ifike venye iko. Isikuwe ti mambo imetokea mara zingine haziko. Kila kitu ifike venye tumesema na kila kitu itokee venye video imetoka ifike hivyo clear. Sawa cameraman?
Na msione ati
Usipofanya hivyo pia wewe jua maisha yako inaenda
Sawa sawa sawa.
juu tunakulipa ama pia tunakuchuja.
hatarini.
Ah, sawa sawa.
Tunakuchuja. Haya, uonyeshe vile tumefanya mambo yetu hapa. Mnadhani tunaongea TikTok ni cheap. Tumefanya actions.
Tunataka waone package.
Tunataka uonyeshe package, kwani iko nini?
Package lazima ikuwe ready. Acha nicheki kidogo napita hapo.
Kwani kesho? Uonyeshe package. Mnajifanya ati hapa hivi, nyinyi ndio mnaweza tu threaten, ati mnajifanya mnafanya nini? Sisi hatuna ubaya na nyinyi, achane nini na maisha yetu buda. Maisha yetu ndio mwachane nayo, kila mtu aishi vizuri vile amezoea. Si ati mnakuja mnatutafuta hadi pale sisi tumechill, mnakaa mnaanza kutuombea. Mnatuombea nini? Ako wapi huyo Mungu? Huyo Mungu ako wapi? Unamjua? Hakujui. Unakuja hapa ati unaomba, unaomba, unaomba nini? Huyo Mungu asimwambie ashuke. Unatuambia ati sijui nini tu. Hiyo ni maisha yetu buda, achana na sisi kutuchunguza. Ndio tumeshika mamako. Muombe akuja atoke hapa pali yako basi. Utapatana na maiti yake huko Lake Victoria usipochunga. Ati wewe ndio unaomba. Unaomba nini? Omba mamako akolewe leo. Nadhani tuna joke, eh? Je, wako kuja tukuonyeshe. Unadhani tuna joke sisi? Ndio tuko na yeye hapa. Na usipochunga tunamrusha.
We master, package bado iko sawa, kila kitu iko sawa huku.
Unacheki?
Nimeifikisha, kila kitu iko sawa, package iko sawa.
Unacheki? Unacheki? Huyu mokoro huyu Na yeye na usipochunga. Usipochunga. Tutamada. Utapatana na ile Victoria huko mwisho mwisho.
Nakuambia package iko high, kila kitu iko sawa, iko fresh. Yaani nakuambia hii nyama ni safi tena sana.
Hebu mwekelee huku, kuja mwekelee huku hivi hapa chini.
Ama tuimalize tuipishe.
Usimalize, tunakupatia warning. Tunakupatia warning buda.
Tuimalize tu once tuende.
Warning buda. Ni vile leo mimi niko na roho ya huruma, mimi ni mwanamke.
Hii ni kitu ya kumaliza na tuende.
Tunakusamehea.
Hakuna haja tupige mambo mingi. Riaga amejifanya sana.
Tuko na roho, ngoja tu kwanza. Uone hii kitu na iko warning. Unaona niko na roho ya huruma na kuhurumia saa hii. Na wahurumia saa hii.
Ah, hii kitu ya Riaga tumalizane nayo master.
Kidogo tu tunamrusha. Wacha tu tutulie kwanza. Mwachane na sisi ama mkoro wenu ajipate Lake Victoria. Mtapatana na maiti huko.
Master, sinipe ruhusa nimalizane na hii kitu.
Usinini. Tulia, tulia mokoro wewe pia. Rada yako ni gani? Eh? Unataka tukurushe nini? Tutulie. Ndio tunawaambia. Ona sasa. Ona sasa kenye mtu anapitia.
Hebu tulie kabisa.
Tulia, tulia mokoro, tulia. Ona sasa kenye mtu anapitia juu uko tu lozi.
Riaga tunakuambia hii ni warning, huu ni mama yako. Acha kufuatilia vitu juu. Hii ni mama yako.
Unafuatilia maisha ya mtu.
Na vyema unajaribu kudelay kufuatilia vitu juu utapata tumemaliza.
Hadi mimi siwezi taka mamangu afanyiwe hivi. Ndio maana na mind business yangu.
Mimi kwanza umesaidika juu ako na roho. Mimi ningesha nimemaliza kitambo.
Pia mimi nashughulika na maisha yangu, mamangu apate kenye anadai. Wewe achana na sisi.
Uko na bahati yako na roho.
Ona sasa.
Mimi ningeshamaliza kitambo tena sana.
Pia mimi niko na mama hivi, siwezi taka mamangu afanyiwe hivi, eh? Ona.
Nakwambia hii kitu leo, hii ni nyama mzuri sana.
Ona huyu mokoro, eh? Eh? Huyu tukirusha huyu ama tukiuza, cheki cheki, huyu tukiuza na nimesikia hata si mgonjwa. Tukiuza kidney, tuuze sijui lungs.
Basi nakwambia kwanza hii kidney ina kick.
Ona tu. Kuna ile kuuza vidole, tunaweza uza vidole tupatiwe gari.
Bado iko sawa.
Unacheki.
Chunga.
Sasa we chunga.
Last warning.
Chunga una deal na kina nani? Sisi si wale wa kuongea tu. Tutafanya actions. Na leo hata tujatembea na madotono zetu. Tumeona huruma, tungemrusha kwa maji ya juu kuswim, tumemfunga mkono. Angeruka huko sasa angekuwa shagenya, eh? Tungemrusha huko sasa angekuwa shagenya buda. Tunakurumia, tunakurumia. Sasa wewe shughulika na maisha yako, uachane na sisi. Ukitaka kufanya hizo vitu zako fanya na watu wengine, sio sisi.
Yeah, hebu tulie. Tulia kabisa. Riaga mimi kitu naweza kuambia, huyu mokora amekaa hii dunia. Na leo ni kama masaa zake za kukwisha inafikanga. Tuko kwa river, ikiendelea hivi hivi utapata tumemfikisha huko kwa lake ikiendanga. Mimi sina haja na hizi nyama, hakuna kitu naweza fanyia. Niko sure kummaliza naweza maliza hata na dakika moja. Uko na bahati hadi saa hii. Master amekusaidia hajaongea. Angeongea mimi ningeshamaliza kitambo sana.
Mimi niko na huruma, sidai mtafanyiwe hivi. Wewe shughulika na maisha yako. Wachane na sisi tushughulikie na maisha yetu. Juu sasa tukimrusha, unajua hii river inafika wapi?
Hebu tulie. Tulia.
Jui. Unamwokota huko maiti buda, maiti huko chini. Hata sikia ati nini. Sasa wewe naona tu onyo iko imekufikia wewe na sijui simba ndio nyoka ama ndio panya.
Tulie.
Mfanye vile mnataka, mkuje muangalie vile mnachana na shughuli yetu, sisi tuchape shughuli yetu, ni mchape yenu. Kaeni na Mungu wenu, sisi tukae na Mungu wetu, na Mungu wetu.
Ah, Mungu kwanza alishakufa. Silisikia Mungu alirudi mbinguni ama ile nini?
Mwambie akuje muombe.
Ambao wanasema stori za Mungu huku duniani.
Eh?
Mungu si alisharudi mbinguni.
Ombea mokoro wako sasa tumuokoe ama tumchinje chinje hapa hivi.
Wacha nikwambie huku ni sisi ndio tumebaki. Sisi ndio tunatawala wanyama na sisi ndio tunatawala binadamu.
Ako wapi akusaidie? Ako wapi akusaidie? Eh? Ako wapi akusaidie huyo Mungu? Ako wapi akusaidie saa hii? Mokoro ameshinda kiomba ti mtoto wake alisema pia alikuchapia wachane na hizo mavako. Usikii, sikia mokoro wako buda. Tulimpata next tunakuja hadi budako.
Tulia, tulia.
Tutakuja hadi babako usipochunga na madada zako wote na kina simba na panya tutawakamia.
Nasikia anasema ati ako na support. Support ni ya wapi? Hakuna mtu atakusaidia na hakuna mtu anaweza tufikia.
Support gani? Support gani?
Hiyo ndio shida iko huku.
Sisi ndio kusema hii mtaa, sisi ndio kusema.
Hakuna mtu atakufikia. Unadaidai mara support, mara sijui nini. Sisi ndio tunasema na sisi ndio tunatisha. Sisi ndio tunafanya kitu tunataka huku.
Sisi ndio kusema. Na sisi tuko na connections kila mahali buda. Wewe connections zako ni za mapasta na masijui nini.
Mimi naomba unipe muda nimalizane na hii kitu.
Eh? Lazima ujipiganie vita yako. Unaachia Mungu ndio nini?
Usinipe tu dakika hata mbili nimalizane na hii kitu niende zangu.
Hapana, wewe tulia tu kwanza, wajue si ndio kusema, si tunabaki naye.
Huyu Riaga tunafaa kumalizana na yeye, tumalize hii tuende tutafute huyo Riaga mwenyewe.
Tulia tu kwanza. Tulia tu kwanza, tumalizane na yeye. Eh? Kama hatasikia, tunamwangamiza huyo mokoro, tunamrusha tu huko kwa maji.
Huyu hafai kuwa hata hivi.
Hivyo tu.
Hafai tena anakuwa bado anatembea mara nini, anaona jua imetokea sijui giza.
Juu mnakuja vibaya.
Hafai.
Huyu tunafaa kuwa tumemaliza sasa hii, amekwisha.
Tumhurumie tu kwa sasa, jipeni mokoro.
Huruma ni ya nini? Huruma ni ya nini?
Wamama ni wazuri, tunafaa tu unacheki.
Riaga amejifanya sana. Situmalizane na yeye tutulie.
Unaona vile mimi niko na roho mzuri, alafu bado unachunguza mambo yangu. Naambia watu wangu wasiguze mokoro wako. Alafu we bado unasema hapa ati sijui nini. Umokoro, aidha wachane na maisha yetu, kutuchunguza chunguza na makamera bila ruhusa yetu, ama unakutana na mwili yake huko kwa mochari kama isha drone.
Yo cameraman, make sure kila kitu umechukua clear na imefika clear.
Cameraman, chukua hii kitu. Chukua hii kitu, huyu mokoro huyu tammaliza.
Kipata kitu imekosa hata moja, jua utakoma Mariaga. Utafanyiwa kila kitu yenye anataka.
Ona sasa Kenya anafanya mama yake anapitia.
Ukijaribu, make sure kila kitu imeenda vizuri. Ukikosa hata moja tia iko, ujue wewe pia utafanyiwa hivi na utamalizwa. Wewe sasa hakuna kubembelezwa. Au maybe anaona tu ni mama, akae na huruma kama mama ti mwanamke mwenzake.
Mimi ni mwanamke, woman to woman.
Hizo ni vitu haziko hii dunia. Mtu akifanyia vibaya, malipo ni hayo hayo, hiyo mabaya na unaenda. Hakuna ati bado oh, sijui mara ah. Mtu akifanyia kitu mbaya, malizana na yeye hivyo naishi. Hakuna story nyingine sijui oh, huruma, huruma ya nini? Huruma sinasikianga iko huko ni estate. Mbona sasa mnatumia estate hapa kwa vitu kama hizi? Tafuteni huko na hiyo estate iende huko wafanyi. Mimi sijui hata mwenye anailinda. Mimi chungu niko nayo ni kumaliza hii kitu. Riaga feel ajue afai kucheza na watu kama sisi.
Na wewe cameraman unatetemeka nini? Si tunakulipa. Unatetemeka nini? Waonyeshe ukweli. Unabuya nini? Unaogopa nini? Eh? Waonyeshe usitetemeke hapa vile unaogopa hapo, unaogopa nini na wewe uko na sisi.
Ya tulia, tulia, tulia.
Umokoro msipochunga mokoro atageuka kama panya ingine tu kucha hivi, na usitetemeshe hiyo kitu.
Tumesema tulie. Tulia.
Usitetemeshe hiyo kitu buda.
Tulia, tulia.
Msipochunga huyo mama atageuka kama vitu vingine hapa kwa hii maji. Mnatuambia nini? Mnatujua sisi kweli? Mnatujua sisi kweli? Mnatujua sisi kweli? Kama hii ndio vile huyu mokoro atakuwa. Mnaona? Mnaona? Eh? Msipochunga. Msipochunga, eh? Imagine panya juu kuswim, mokoro wako juu kuswim, ungekuwa hapa saa hii. Kama hiyo panya buda, eh? Sasa mwachane na sisi, si tupige shughuli yetu, nyinyi mpige shughuli yenu, kila mtu aishi vizuri. Mama hapa tutarudisha, ukiachana tu na sisi. Ukiendelea kutuchunguza, itakuwa vizuri. Sasa imagine.
Wamecheki hiyo panya. Iko fresh ama iliisha?
Sasa imagine mtu kama huyu anageuzwa hivyo.
Nakwambia tutumie huyu mtu tumalizane na yeye.
Mama ya mtu.
Hakuna mambo mingi bado sijui oh mara. So ameona panya, umeonyesha example.
Mama ya mtu.
Na imagine hiyo ni mnyama Mungu aliumba. Sasa huyu amchinja, unamaliza unaenda.
Sisi hatujali, huyu pia tunaweza fanya. Ni vile tu bado niko na roho.
Shughuli ni baadaye. Hakuna sijui oh, mimi kwanza sinanga wa huruma tu bado uone. Unamalizana na yeye tunatulia tunafanya shughuli zingine. Shughuli ni mingi, masaa ndio machache huku.
Shughuli ni mingi.
Haraka haraka na tunasonga.
Hii tunawatumia hivi sasa hii. Na mtupe jibu in the next 2 hours. Najua mtaona amkwangi na kazi.
Si 2 hours ni mingi. Tungetupea hata 1 hour.
1 hour.
Juu mimi nasikia ni kama damu inachemka, nataka nimalizane na hii kitu nitoke.
1 hour ndio hiyo. 1 hour. Tulia tu kwanza, tulia. Tutampanga. 1 hour ama anaambia huyu jamaa mrushe huko.
Tutampanga hadi saa ngapi? Saa ngapi?
Hivyo tu. 1 hour ama mnapatana naye kama hiyo panya. Tushasema.
Hii ni kitu tunafaa kumalizana nayo.
Na mwezi tushika tutatoroka.
Hii ni kitu tunafaa kumalizana nayo. Hakuna huruma, nakwambia.
Na bado tutawafuata.
Huruma ni estate. Achana kufuatiliana na hao watu.
Next tunafuata mama Simba na mama Panya na mama sijui nani. Tunawafuata nyi wote.
Riaga tunafaa kumpea uchungu. Next tumtafute. Ndio maana nakwambia hakuna muda. Tumalizane na hii tuendee Riaga.
Vile mnafanya maisha yetu inakuwa ngumu hapa nje juu mnatuchunguza. Hatuwezi tembea kwa amani.
Aache kila mtu afanye biashara yake. Fanya yako, si tufanye yetu.
Hatuwezi tembea kwa amani.
Ah.
Hivyo tu. Ni either mfanye vile mnafanya ama tunarusha huyu. Sikia vile anaumia. Unafurahi mamako akiumia?
Na imagine hajakula siku mzima.
Buda, unafurahi mamako akiteseka?
Hajakula siku mzima. Mimi
Hatujampea mdifu, sisi tumefieka.
wewe uko na pesa ya kununulia.
Hatuwezi mpea.
Uko na pesa ya kununulia mtu kama huyu chakula.
Tunamnunulia chakula. Nyinyi mnatufuatilia tuwape tumpe chakula ya nini?
Ni mamako. Ni mamako. Mimi sijui mamangu nilimuona mwisho ni lini.
Kujeni mama yenu pia si ametuchosha. Ni mlafi, anataka tu kukula, ameshinda amelia, anapiga piga kelele, kujeni mama yenu.
Huyu aache kuchezea bwana. Hey.
Hala. Kujeni mama yenu.
Huyu.
Cameraman usitingike hapa. Tapiga teke hiyo mkono yako.
Huyu ni 1 hour. 1 hour tumemalizana na yeye.
Angalia rekodi kitu.
1 hour peke yake.
Na tunawaambia tumepewa 1 hour. 1 hour. Mkujie huyu mama.
Hebu ambia watu final word tumalizane na hii kitu.
Ashatubo.
Mimi sina masaa.
Sisi tushawaambia. Aidha mwachane na sisi na maisha yetu, Mwachane na maisha yetu ama kitawaramba.
Sina masaa huku. Riaga, warning ni moja. Fuatilia maisha yako, kila mtu afuate njia yake. Acha kukua ati ukisikia mtu amefanya hii mara ma man of God.
Hiyo inakuhusu aje?
Man of God kitu gani?
Man of God inakuhusu aje?
Wamesema mara ngapi Mungu atarudi tujai muona.
Hiyo inakuhusu aje?
Fanya biashara yako, acha kutuambia ma man of God sijui Mungu atatenda. Atende leo sasa tuone hiyo mambo.
Na mwache kutuchunguza. Nyinyi mko hapa na Mungu wenu na sisi tuko hapa na mambo yetu hivyo. Acha niwaambie kitu moja. Moja tu ya mwisho, Riaga, simba, panya, nyoka, whatever. Kama wewe ni mwanaume, kuja mama yako. Tutaona nani ako na balls bigi kushinda mwingine. Oya Jimmy, pigisha package kwa bank.
Sema master. Package yenu tulie.
Harakisha.
Kwanza leo sioni hata kama inakula kitu mtu.
Wewe funga mdomo mama, unaona pa mtoto wako. Piga piga. Funga mdomo. Beba, peleka huko. Nyamba nyamba hapa.